Kenya imekuwa na mimba na Kenya sasa iko labor ward kujifungua mtoto. Take this from me. Kenya imekuwa na mimba na Kenya sasa iko in labor ward kujifungua mtoto. Kuna watu hapo wana vichwa maji ambao watanielewa, najua watajaa hapo kwa comment section kunitukana ninapozungumza hivyo. Acha niseme usikie vizuri. Nimesema Kenya have been expectant for a long time, kwa hiyo miaka 4, and now it is time from now kuenda hapo mbele. Kenya is in labor ward na itajifungua anytime any day. Tunavyoenda mbele itajifungua mtoto. Mtoto huyu anaitwa New Era, New Era, New Beginning. Mtoto huyu anaitwa Permanent Birth of New Kenya. Nasema nini? Ninasema kuwa kelele zote unazozisikia ni Herode na Farao wameshikana, wameshagundua kwamba Kenya iko in labor ward na inaenda kujifungua mtoto ambaye hatadanganyika tena, mtoto ambaye hatatamani kukopa pesa madeni, mtoto ambaye hatataka njaa tena, mtoto ambaye hatataka upuzi tena, mtoto ambaye hatataka kuchezewa tena na mabwenyenye na makatel na dynasty. Ndio sababu Herode na Farao wameshikana kupiga makelele. Hayo makelele unayoyasikia hewani kila siku ya hasira na ubaya na chuki na propaganda ni kelele ya mafaraoni. Ni mafirauni na maherode wanapiga kelele kwa sababu wanajua mtoto anayeenda kuzaliwa anaenda kuwa mkombozi, anaenda kufungua watu macho, anaenda kupatia watu know-how, insight ya kipekee. Hakuna kudanganywa tena, hakuna kuambiwa nini. Na hii Mungu aliona, aliipanga mwanzo, ndiposa.